Ni Yesu Mwokozi wangu.
Kumlaki Mwokozi arudipo, sitaionea haya Injili ya Bwana, kwa kuwa ni uweza wake Mungu kuleta wokovu kwa wote. Karibu Yesu atarejea kuchukua waliokombolewa. Je, wewe nami tuko tayari kumlaki Mwokozi arudipo? Nitatangaza ulimwenguni kote, Yesu akiwa nuru akiangaza. Nitahubiri watu waokolewe, walio gizani waje nuruni. Nitatangaza ulimwenguni kote, Yesu akiwa nuru akiangaza. Nitahubiri watu waokolewe, walio gizani waje nuruni. Ngurumo zake shetani zisitukwamishe kuhubiri habari za kuja kwake Yesu. Ni kazi tumepewa na Mungu. Mimi sitarudi nyuma, nitasonga mbele, kwa kuwa Mungu wangu Muumba kanituma, hakika nitakwenda. Ngurumo zake shetani zisitukwamishe kuhubiri habari za kuja kwake Yesu. Ni kazi tumepewa na Mungu. Mimi sitarudi nyuma, nitasonga mbele, kwa kuwa Mungu wangu Muumba kanituma, hakika nitakwenda. Nitatangaza ulimwenguni kote, Yesu akiwa nuru akiangaza. Nitahubiri watu waokolewe, walio gizani waje nuruni. Nitatangaza ulimwenguni kote, Yesu akiwa nuru akiangaza. Nitahubiri watu waokolewe, walio gizani waje nuruni. Nitatangaza ulimwenguni kote, Yesu akiwa nuru akiangaza. Nitahubiri watu waokolewe, walio gizani waje nuruni. Nitatangaza ulimwenguni kote, Yesu akiwa nuru akiangaza. Nitahubiri watu waokolewe, walio gizani waje nuruni. Nitatangaza akiangaza. Nitahubiri watu waokolewe, walio gizani waje nuruni.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Fungu la kwanza hadi la 14. Ndio somo letu litakuwa pale, ndio sehemu kuu. Lakini tutasoma pia kitabu cha Waefeso, kitabu cha Wakolosai na kitabu cha Warumi 8:28. Kolosai 3 fungu la 23. Lakini yote haya tutaenda kulingana na muda wetu. Hatutaki kuwachosha watoto kwa sababu leo ni siku ya nini? Ya watoto. Na mtoto ukimpa hubiri refu ataanza kupiga stori na kupiga usingizi. Kwa leo ni watoto wakubwa mtakuwa watoto wadogo. Bwana Yesu asifiwe. Kama tulivyojua kwamba mwezi wa tatu ni mwezi maalum kwa ajili ya Waadventista wa Sabato.
kwa ajili ya kutoa huduma katika jamii sehemu mbalimbali. Inawezekana kati yetu tayari tumeshaanza kufanya sehemu yetu kwa ajili ya kutimiliza katika yale matendo ya nini? Ya huruma. Unapohusika kwa namna moja au nyingine, inawezekana kwa fedha, kwa mali, kutoa damu, ni kutambua kwamba tunao wahitaji katika jamii tunazotoka. Lakini ni mwanzo mwingine mzuri wa kuondoa maisha ya ubinafsi katika maisha yako. Ubinafsi ni jambo ambalo limekuwa ni kubwa katika maisha yetu. Kila mtu anatamani kila kitu kizuri kiwe chake. Kwa hiyo niwaombe kwa marafiki zangu ni kwamba watoto tunaoishi nao katika majumba, tuna jukumu la kuwafundisha kuweza kuwa ni sehemu ya watu wanaojali wengine. Mtoto mdogo kama hawa waliokuja hapa, wanapofundishwa vizuri wakiwa wadogo, unategemea akishakuwa mtu mzima atakuwa ni mtu wa namna gani? Kuna watu tumejifunza kujali tukiwa watu wazima, kwa sababu huko mwanzo hatukuwa na msingi mzuri. Ndio maana huduma ya Yesu hapa duniani ilikuwa ni kuwajali wengine. Wimbo wa kwaya ya kanisa ilivyoimba hapa, anakuambia Yesu anajua ya kesho yetu. Kama aliweza kuponya wengi, hivyo nadhani atashindwa kukugusa wewe? Ni swala la kujiuliza. Tunajua mifano mingi ambayo Yesu alifanya kazi ya uponyaji. Kama anaweza kugusa wengine, iko siku zamu yako itafika na atakugusa pia. Kinachotakiwa katika maisha yetu ni kuendelea kubaki katika msimamo wa kumtegemea nani? Mungu. Mungu peke yake ndio anajua kesho yangu mimi itakuwa ni ya ushindi kwa namna gani. Kumbuka kwamba tunapowajali wengine kama hii siku maalum, wenzetu wachache wameondoka mchana hii wa leo wakielekea Madale. Wapo watoto wadogo, watu wazima, wote tumejumuika katika siku ya leo kwenda kuwahudumia nani? Wahitaji. Lakini leo ilikuwa ni siku ya uchangiaji wa damu, imepelekwa mpaka tarehe 28. Bado sisi tulioko hapa tuna nafasi ya kushiriki kuihudumia jamii kupitia damu zetu. Kwa hiyo tunapojiandaa kwa ajili ya tukio kubwa la Sabato ijayo tarehe 25, kila mmoja akaguswa kwa namna pekee kwa ajili ya kujali watu ambao ni wagonjwa. Tukumbuke kwamba tunao yatima, tunao vijana, watoto wadogo wanaolio katika hatari, wanaoishi katika hatari mbalimbali. Lakini tunao walemavu wa viungo na ngozi zao. Tunao watu ambao hawana makazi ya kuishi. Wote hawa ni sehemu ya kuwasaidia. Lakini wapo wakimbizi, masikini. Tunao majirani zetu ambao ni miongoni mwa watu ambao ni wahitaji. Lakini mbali na hapo, je, hapa ulipo kanisani hauna mhitaji? Wakati mwingine jamii tunatazama jamii ya mbali, tunasahau jamii iliyopo wapi? Ndani. Lakini iliyo jambo la msingi na kubwa katika somo hili, tuangalie jamii tunayoiona, tuifikie. Usisubiri kuombwa kwa ajili ya kumsaidia mwingine. Lakini imagine una mgonjwa au ndugu yako ameugua, ukawa huna uwezo wa kufika kumuona. Jaribu kutafuta utaratibu mzuri wa kuweza kumuona ndugu yako. Aidha unaweza ukaandika ujumbe mzuri, au mwenye uwezo ukanunua kadi nzuri ambayo ukampelekea alipo, kama yuko kitandani hospitalini au yuko mbali na sehemu unapoishi, ule ujumbe anapoupata anajisikia kuguswa kwa namna moja au nyingine. Wewe uko mbali, lakini ujumbe ambao utampelekea utamgusa na atapata nguvu mpya. Tukumbuke kuwaombea watu kama hawa. Lakini hii ni njia mojawapo ya kuonyesha upendo na namna gani unajali watu ambao ni wahitaji. Marafiki zangu, si ni wangapi ambao tunachukua jukumu? Inawezekana sio kila siku, lakini kwa wiki tunaomba kwa ajili ya watu ambao ni wagonjwa au ni wahitaji. Ni swali kama la kibinafsi sana, lakini hebu naomba nione tu mikono ambao tunaguswa kukumbuka kuwajali, kuwaombea wagonjwa, lakini na wahitaji wanaoishi katika mazingira magumu. Wangapi tunyoshe mikono juu? Mbarikiwe sana, mbarikiwe, mbarikiwe.
Marafiki zangu, tuna jukumu hilo kama watu ambao tunamjua nani? Tunamjua Yesu. Kwa sababu sisi ni wafuasi wa Yesu. Ndio maana kwamba wale wote ambao wanawajali wengine wanaonekana ni wanafunzi wa nani? Wa Yesu. Ukienda kusoma katika kitabu cha Warumi ile sura ya 8 na fungu la 28, msomaji wangu kama umefika unaweza kusoma mahali pale. Na wengine tufungue Biblia zetu tukasoma ile Warumi sura ya 8 na fungu la 28. Msomaji wangu anapenda kusoma na ukifuatilia katika Biblia yako.
Nasoma katika jina la Bwana. Warumi sura ya 8 fungu la 28 anasema hivi: nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake.
Bwana Yesu asifiwe. Kisa chetu au somo letu linamlenga kijakazi mdogo anayejali. Ukisoma hiki kisa katika Wafalme wa Pili sura ya 5 ile fungu la kwanza mpaka la 14, ndio kisa kimekaa pale. Utaona namna gani binti huyu, ukisoma ile 2:3 pale, binti huyu aliyochukuliwa kama mateka. Kumbuka ni Mwisraeli. Lakini jeshi hili la Washami linapita na jemedari wake nani? Naamani. Binti huyu ukimwangalia ni binti aliyekuwa na malezi fulani ya kiroho. Anaenda kwenye familia ambayo kidogo haimjui nani? Haimjui Mungu. Lakini binti pamoja na kuonekana kwamba unajua ukichukuliwa kama mateka, inawezekana na huduma zile nzuri kwa kweli usipate, si ndio hivyo? Tuchukulie tu mtu aliyeko mateka. Hivi unaweza kupata uhuru kama ule ambao unaishi kwenye makazi yako binafsi? Ni jibu ni kwamba ni haiwezekani, si ndio hivyo? Lakini binti huyu bado yuko katika uhamishoni, anaishi katika familia ile, lakini bado anakumbuka Roho wa Mungu anaongea naye yule binti. Na tutambua kwamba binti huyu anayejali, kwa nini anaonekana anajali? Msomaji wangu, soma, rudia ile 5 2 3 2 na 3. Hebu usome vizuri pale, rudia.
Anasema hivi: na Washami walikuwa wametoka vikosi, wakachukua mfungwa mmoja kijana mwanamke kutoka nchi ya Israeli, naye akamhudumia mkewe Naamani. Akamwambia bibi yake, laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliyeko Samaria, maana angeponya ukoma wake.
Ni binti ambaye yuko uhamishoni, ambaye yuko katika swala la kizuizi au mateka. Lakini kumbuka wakati anachukuliwa kufika katika ile familia, alipewa majukumu ya kufanya. Tuchukulie mfano wa vijakazi walioko majumbani kwetu ambao tunawatumia. Wana majukumu mbalimbali ya kufanya. Wanadeki, wanafua nguo, wanapika chakula na kazi zingine nyingi ambazo tunazo kule nyumbani. Sasa binti huyu pamoja na kazi zote zile, kuhakikisha unaomba majukumu ya kuhakikisha pale sebuleni kwako ukifika ukuta pamepambwa vizuri, ni binti huyu alikuwa anafanya hizo kazi. Lakini bado akawa ni binti anayejali kwa kutamani kumuona jemedari Naamani anapata nini? Uponyaji. Hivyo nafikiri ni roho ya kawaida. Uko katika maisha ya msukosuko, lakini bado Roho wa Mungu anakutumia kwa ajili ya yule yule familia yake iliyokubeba. Unataka kuona Mungu anafanya nini? Anafanya jambo. Binti huyu anamwambia yule mama, huyu laiti angekuwa karibu na yule nabii wangu kule Samaria, angefanya jambo ili afanye nini? Apone. Kwa binti yuko uhamishoni, lakini anatambua yuko nabii wa nani? Nabii wa Mungu. Alikuwa ni nani? Elisha. Lakini ukisoma hicho kisa chote mpaka hiyo 14 pale, unaona namna gani ambapo jukumu linakuja sasa. Anatakiwa Naamani apate uponyaji. Naamani anapewa maelekezo mengi kwa ajili ya uponyaji. Anajiuliza, hivi unanitoa mbali huko ambapo kuna mito ya kila aina? Akaitaja ile mito. Unataka tu nikaoge kwenye mto ule? Kumbuka yule jemedari ambaye kiukweli ukijiuliza unapata shida.
Aliweza kupigana vita nyingi na akashinda, lakini ukoma ulimtoa nini? Nishai. Maana nyingine ni kwamba katika maisha yetu kuna wakati Mungu anataka adhihirike kwako kwamba wewe huwezi, ila yeye peke yake, bila yeye hufanye nini? Huwezi. Kwa hiyo binti huyu anavuviwa kupeleka ujumbe ule na ukafika na ukaeleweka. Naamani pamoja na kuambiwa na kuchanganyikiwa na kupata mgagasiko kutaka kuondoka, lakini Roho wa Mungu aliendelea kumgusa. Lengo ni kwamba Naamani ajue yuko nabii wa nani? Wa Mungu. Kwamba sisi watu tunaoishi nao kwenye familia zetu lazima wamjue nani? Kuna Mungu. Leo ni siku hii maalum kwa ajili ya watoto. Watoto wetu wa namna gani tunawafundisha wamjue Mungu? Hii ndio lengo kubwa la leo. Je, watoto wetu ambao tunaishi nao ni mara ngapi tunawafundisha kuwajali wengine? Mimi na wewe tulio wazazi, mimi na wewe tulio walezi, tunachukua fursa kiasi gani kwa ajili ya kuwafundisha watoto wamjue Mungu, na wanapomjua Mungu wachukue majukumu yao kwa ajili ya kuwajali wengine, kuwahudumia wale wagonjwa, kuwapelekea mahitaji watu mbalimbali. Kama hivi leo mtoto leo aliyehusika kwenda Madale kupelekea huduma watoto wengine, unadhani ataisahau siku ya leo? Sisi kama wazazi tunachukua jukumu gani kuwasaidia watoto wetu waelewe kwamba iko kazi ya kufanya katika familia? Anasema tabia ya huyu binti kijakazi ilijawa manukato ya huruma, kujali na huruma, ukiwemo uwezo wake wa kuvumilia matatizo. Alibakia imara na kuendelea kuwa na imani kwa Mungu. Kando ya maisha yenye fursa hafifu za amani, alichagua kunawiri na kumtegemea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata sisi haijalishi tunapitia katika changamoto gani, tunapitia katika ubize wa namna gani, tunatakiwa tubaki kumtegemea Mungu na kuwafundisha watoto kumjali nani? Kumjali Mungu. Anasema ingawaje binti huyu alikuwa ni mteka uhamishoni, hakuonyesha upweke na kukata tamaa. Alifanya kile alichoweza kwa wakati huo na kuboresha maisha yake. Alitafuta nguvu ya Mungu na faraja. Aliamini kwamba Mungu ni mwenye uweza wa changamoto zote, hata ugonjwa wa ukoma ana uwezo wa kuuponya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana alisubutu kuambia kwamba yuko nabii wa Mungu ambaye nani? Elisha. Kwamba huyu jemedari laiti akikutana na nabii wa Mungu Elisha, atatambua kuna Mungu katika Israeli. Anasema kwamba kupitia uzoefu ni hakika kwamba Mungu anatusaidia kuelewa ili tuwe mfereji wa tabia ya Mungu ya upendo, kujali na mkono wa uponyaji kwa wengine. Marafiki zangu, mimi na nyie wote tulioko hapa leo, tuna jukumu la kutumika kama mfereji ya kuwajali wengine. Tuna jukumu la kutumika kama mfereji ya kuwahudumia wengine. Lakini vile vile tuendelee kuwaombea. Kama nilivyoanza mwanzo, wangapi tunaomba kwa ajili ya wengine wahitaji? Wangapi tunawajali wengine? Mchana wa leo nipendekeze kwenu, chukua jukumu la kutazama jamii inayokuzunguka ikiwemo ya kanisani, majirani zetu. Angalia fursa ya kumsaidia mtu. Usisubiri ufanye nini? Ufatwe. Nadhani hata sisi wote tunafanya hivyo katika kipindi cha matendo ya nini? Ya huruma. Tunaangalia fursa sehemu fulani kwamba kuna wahitaji, tunakuja tunapanga bajeti yetu, tunaenda fanya nini? Kuwaona. Ndio tunatakiwa tufanye hivyo. Usisubiri mtu akufuate kwa ajili ya kumsaidia. Kwa hiyo niombe marafiki zangu katika mchana wa leo, kila mmoja akawe ni sehemu ya kuwafundisha watoto wetu tunaoishi nao katika majumba yetu, tunaoishi nao katika makanisa yetu, waweze kumjua nani? Mungu. Kama una uwezo wa kumfundisha mtoto mdogo wa kwako anamjua Mungu na kuwasaidia wengine, nadhani wewe kama mzazi utafanya zaidi ya kawaida kwa kumshirikisha nani? Mungu. Wote tumtegemee nani? Mungu. Tunakumbuka katika lesoni yetu Yehoshafati alipoanza cha kwanza alianza kumtegemea Mungu. Lakini alijitambua kwamba yeye binafsi hana uwezo wa kupigana na nini? Na jeshi la wana wa Moabi na Amoni. Hakuwa na uwezo. Aliamua kuita watu wakakaa kwa ajili ya kumtafuta nani? Mungu. Nasi hatujachelewa sana. Kama tulishindwa kuwafundisha watoto kule, leo tumuite Mungu katika mchana wa leo.
Atusaidie tuweze kuwa na uwezo wa kuwafundisha watoto wetu, kuwajali wengine. Ni jambo la kumwita Mungu ambaye atusaidie roho ya upendo, roho ya kuwajali wengine. Tukafanya kwa nini? Kwa vitendo. Mungu awabariki katika mchana wa leo, na zaidi ya yote tuendelee kumtafuta Mungu kwa kuwajali wengine. Mbarikiwe.
Niite nami nitaitika, Yesu alisema. Aliwaponya wagonjwa wenye shida, aliwahurumia. Vipofu waliona, viwete walitembea kwa jina la Yesu. Aliwagusa wenye dhambi wote na kuwasamehe. Vipofu waliona, viwete walitembea kwa jina la Yesu. Aliwagusa wenye dhambi wote na kuwasamehe. Aliponya wengi, atashindwa kukuokoa. Yaliyo magumu yaweke miguuni mwake, anayejua kesho yako yuko pamoja nawe. Anayejua kesho yako yuko pamoja nawe. Aliponya wengi, atashindwa kukuokoa. Yaliyo magumu yaweke miguuni mwake, anayejua kesho yako yuko pamoja nawe. Anayejua kesho yako yuko pamoja nawe. Ni wapi unapoanguka? Mwite Yesu pekee. Magonjwa, vifo na dhiki vikizidi, omba kwa jina lake. Dhambi zimekusonga, huna pa kukimbilia, yeye asubiri. Ni muda wako umweleze yote, atakusikia. Dhambi zimekusonga, huna pa kukimbilia, yeye asubiri. Ni muda wako umweleze yote, atakusikia. Aliponya wengi, atashindwa kukuokoa. Yaliyo magumu yote yaweke miguuni mwake, anayejua kesho yako yuko pamoja